Kuingia kwenye biashara ya mafuta serikali ni kitu cha kawaida. Kuna kampuni nyingi za serikali ambazo zinafanya biashara, kwa mfano TTCL na makampuni mengine mengi ya serikali ambayo yanafanya biashara na yanaingia kwenye biashara kwa ushindani. Na kwa hiyo sisi TPDC leo katika uzinduzi wa biashara ya mafuta tunaingia kwenye soko la hii biashara ya mafuta kwa kushindana, wala serikali hatuingii kwa kutaka kuondoa kampuni za binafsi, lakini nia ni kuweza kama alivyosema mwenyekiti wa CCM kwamba tuweze kudhibiti bei za mafuta. Kuna baadhi ya makampuni machache ambayo sio waaminifu wanaongeza bei, lakini tunaamini kwamba kwa kushiriki kwa kampuni ya TPDC ambayo ni shirika la mafuta la taifa tunaweza kudhibiti bei. Vile vile sio tu kudhibiti bei, vile vile tunaweza kuwa na takwimu sahihi kuhusu matumizi ya mafuta kwa Tanzania nzima.
Mimi nifikiria na naamini kesho nikipita bei za hapa zitakazotangazwa zitakuwa ndogo kuliko za wenzetu hapa. Hapo ndio tutajua shabaha tuliyoyaundia haya mashirika ndio hayo. Hiki ndio kiwe kipimo cha bei, na watu watakuja tu kwa sababu anajua bei nzuri na rahisi utaikuta mahala fulani. Na ninyi kwa sababu ndio mnaoingiza mafuta hapa nchini, mna uwezo kabisa wa kutoa bei ambayo ni nzuri, ambayo haiwapi hasara.
Sasa mnarudi kwenye nafasi yenu ambayo ililengwa kuanzishwa kwa TPDC. Kwa hiyo ndio maana mmekuja leo katika mkoa wetu wa Tanga kwa ajili ya uzinduzi wa kituo hiki. Kituo hiki nina uhakika hata wana Michungwani sidhani kama walikuwa wanajua ni mali ya serikali. Kweli si kweli? Kwa hiyo walikuwa wanajua ni mmiliki binafsi, ni mali ya mtu binafsi, lakini TPDC wamekuja kutuambia leo kwamba hii ni mali ya serikali, maana ni mali ya wananchi walioko hapa Michungwani. Hatuna budi kutoa ushirikiano ikiwa ni pamoja na kukitunza kituo chetu hiki. TPDC ni taasisi muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu.